Hii leo ni Februari 24. Karibu katika historia ya mtakatifu wa leo. Leo Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Montano na wenzake wafiadini. Montano na wenzake walikuwa kikundi cha mashahidi wa Afrika, na baadhi yao walikuwa mapadre wa jimbo la Mtakatifu Spiriani, askofu wa Kartago nchini Tunisia. Yeye alikuwa amekwisha kuuawa kama mfiadini mwaka uliotangulia, yani mwaka 258. Sehemu ya kwanza ya habari ya mateso yao iliandikwa na mmoja wao. Wanane kati yao walitiwa nguvuni kwa kusingiziwa kwamba walikula njama dhidi ya gavana wa Kartago. Baada ya kuhojiwa barazani, walitiwa gerezani na humo waliteswa sana kwa njaa na kiu. Kifungo chao kilidumu miezi kadhaa, lakini kisha wale waliokuwa na daraja takatifu walihukumiwa adhabu ya kifo. Mmoja wao jina lake Lusio alikuwa amedhoofika sana. Akafikiri kuwa atashindwa kufuatana na wenzake wakati wa kupelekwa mahali watakapouawa. Kwa hiyo yeye alidiriki kutangulia huko. Montano alikuwa hodari sana, aliwahimiza wapagani waliokuwa miongoni mwa watazamaji watubu dhambi zao na Wakristo wakae imara. Mfungwa mwingine jina lake aliitwa Flaviano alikuwa ameachiliwa kwa sababu watu walimpenda sana. Walikuwa wamemwambia gavana kuwa Flaviano si shemasi. Walimwambia hivyo kusudi amwachilie. Lakini Flaviano alisema kuwa hiyo si kweli na kwamba yeye ni shemasi hasa. Basi baada ya siku tatu yeye pia akakatwa kichwa chake. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Leo ni Februari 24. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Montano na wenzake wafiadini. Mtakatifu Montano na wenzako wafiadini, mtuombe.